Kutokana na vurugu zinazoendelea huko Russia pamoja na Ukraine, stori zimekuwa na nyingi na vuguvugu limekuwa likiongezeka kwa kasi kadri ya siku hadi siku. Lakini pia mtoto wa star wa filamu nchini Tanzania, namzungumzia Monalisa, ambaye binti yake anayefahamika kwa jina la Sonia, yuko nchini huko akiwa yupo anaendelea na masomo yake. Lakini kufuatia hali hii ambayo inaendelea kwa sasa, kama wazazi, taharuki ambayo imetokea katika familia, nini ambacho kinaendelea kwa sasa, na je, wamepata mawasiliano na binti yao? Na kama walipata mawasiliano na binti yao, nini ambacho kimekuwa kikiendelea? Azam TV walipata nafasi ya kufanya mahojiano na Monalisa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa huko Ukraine, badala ya kuzungumza na binti yake Sonia, na mazungumzo yao yalikuwa hivi.
Mara ya mwisho nimezungumza naye kama masaa 3 yaliyopita na alikuwa katika hali ya tafaruki sana. Wote wamekuwa hawapo sawa kiukweli toka walivyoamka alfajiri ya leo.
Walikuambia ni taarifa gani ambazo wanapewa na waalimu na wanaambiwa wajiweke vipi angalau kuepuka madhara yoyote ambayo yanaweza yakajitokeza?
Walimu leo hawajawasiliana nao kabisa. Jana mara mwisho wameongea na walimu, walimu wakawaambia kwamba wanaweza wakaenda nyumbani. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote anahitaji kwenda nyumbani basi aende chuo na afate, kuna vitu process za kufata ili aruhusiwe kwenda nyumbani, na wakifika nyumbani watasoma online. Lakini kabla ya hapo walimu walikuwa wakiwaashua kwamba hakuna kitu kibaya kitatokea, kwamba haya mambo yamekuwepo kwa miaka. Urusi na Ukraine wamekuwa wakitupiana maneno na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakawa na uhakika kabisa kwamba hiki kitu ni kama cha siku zote tu na kitapita, tutaendelea na maisha. Kwa hiyo nao walikuwa wanaendelea kusoma mpaka jana wameenda chuo, lakini usiku ndo wakapata hiyo taarifa, na asubuhi tulivyoamka ndo kama ilivyokuwa hivyo.
Yeye yupo mji gani?
Yeye yuko Sumi. Kwa wao hawakusikia, lakini rafiki zao ambao wako Kharkiv walisikia na kuona. Kama hiyo picha ambayo nimeipost kwenye Instagram page yangu ni picha ambayo imepigwa na mwanafunzi ambaye yeye yuko Kharkiv. Ndio aliona huo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni taharuki aina gani, kwa sababu wamepigiana na picha wametumiana. Lakini hata hivyo wao wenyewe tu pale hostel wa Ukraine wote wameondoka. Wote wameondoka na mataifa mengine wameondoka. Kwa hiyo wamejikuta wamebaki wa Tanzania pamoja na wa Nigeria wachache. Kwa hiyo na wao wameingia na hofu sana na hawajui kitu gani cha kufanya mpaka sasa.
Binafsi kama mzazi umefanya jitihada zozote za kusogea kwa serikali na kuona namna ambavyo mnaweza mkashirikiana?
Kwa sababu wanafunzi wamepelekwa chini ya Global Education League ambayo ndio agency iliyowapeleka, wao walishafanya mazungumzo na balozi wa Tanzania nchini Sweden ambaye anashughulikia Ukraine, na wakasema tutulie, watarudi kutuambia zaidi. Na baadhi ya wazazi ambao tuliwachagua wanalishughulikia hilo swala wameenda kuongea na serikali ili watu waje kutujuza zaidi jioni ya leo nini ambacho kinaendelea. Unajua kama mzazi unakuwa una hofu, alafu mpaka muda huu bado sijasikia chochote kile ambacho kinaweza kikanifanya ikashusha hofu yangu.
Asante sana Mona, na tunakuombea kwa pamoja. Bila shaka binti atarejea salama na mambo yatakuwa shwari.
Asante sana, nashukuru, na tuwaombeni wanafunzi wengi sana wa Tanzania ambao wako Ukraine kwa sasa, wengi sana.